Huku nyie mko vizuri eh? Nisubiri nakuja hapo na swali, na nyie hapo mko vizuri, nitakuja na swali mtajibu na hapo. Lakini upo wewe unayesema mtumishi, mimi huwa nina kiu sana sana ya kuwa mwombaji kwenye kanisa la Mungu, ila sipataji nafasi, kama ilivyotangazwa jana kwamba mwombaji yeyote, maana waombaji ndio wamebeba nini? Kanisa la Mungu, maombi. Umeona? Basi na wewe njoo ungane na hawa watumishi waseme neno kwa ajili ya uamsho wa nguvu ya maombi. Njoo mbele, njoo mbele. Amina. Nyie mbona mmekaa? Naumwa? Ah. Ah, tayari wewe unataka kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa mara ya kwanza, njoo mbele, njoo mbele. Watumishi wako hapa, wana neno la kuzungumza na wewe siku ya leo. Usije ukajutia nafasi hii. Hizi nafasi ni adimu kwenye maisha, zinatokeaga mara moja moja. Hujui kesho yako, hujui baada ya kongamano hili kuishi nini kitakutokea, hujui. Hujui kwamba ndio sauti ya mwisho wewe kuisikia, hujui. Kwa hiyo fanya maamuzi, acha kubishana na hicho kinachokuambia shishi yeye. Njoo mbele, watumishi wana jambo la kuzungumza na wewe mchana wa leo. Heshima yenu wachungaji, hawa ni watumishi wa Mungu ambao mmepewa dhamana kubwa ya kuwachunga ili waje kuchukua nafasi zenu baadaye, maana tunapita tunaachiana viziti, maana ipo siku mtakufa, mimi nitakufa na wao watakufa pia, lakini tunaenda hivyo. Mmesikia kiu alionayo ni hiyo, naomba muwasaidie, muwaweke mikononi pa Bwana, muombee nguvu hiyo, maana nyie ndio mmepewa mafuta hayo ya kutupatia sisi. Biblia inasema kwamba mafuta yalimiminika kichwani yakashuka kidevuni, yafanyeje? Yakaja. Kwa hiyo lazima kila mmoja aitumie nafasi yake kama protocol ya kimungu ilivyo. Karibuni wachungaji wa Mungu kwa nafasi hiyo sasa.
Kaka, zamani kwanza mimi ni mlevi, nakuja unipokee, lakini hapa bali nikatalia mimi nisikie hapa.
Njoo kwa Yesu. Njoo.
Hapa bali nikatalia mimi nisikie pale, na mimi hapa hivi naja hivi ninacho kukunywa juu ni nasikia hapa mimi kwa nikakwenda pale pale
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaendelea
hapa napiga
hapa. Kati yetu kuna wale ambao wanatengeneza maisha, ambao wamerudi nyuma hatua kwa hatua kurudi nyuma, na kati yetu kuna wengine ambao ndio bado utaongea baadaye.
nataka na luku
Kwanza maombi.
Atakuongoza mchungaji. Hebu fungua kwanza.
mpaka nitubu kwanza.
Wewe unabishana na maelekezo.
Hapa
Achana na uchungaji, fungua hii.
ni maji sawa.
Fungua hii.
Mimi nilikuwa mlevi sana sana, niko na watu wa Marekani darasa 16 nilikuwa nikilewa sana, ila tokea leo nimesikia maombi ya ndugu zangu hapa, nimemwanga pombe.
Sawa. Sawa. Mwaga.
Nahitaji Mwenyezi Mungu anifikia kwenye roho yangu, tuwe pamoja na nyinyi na familia yangu tunakuwa wote hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Kama kuna mwingine ambaye ana mawazo kama yake ya kuja kumpokea Yesu kwa mara ya kwanza, na yeye aje. Tunataka kufanya maombi kwa ajili yao kwanza, alafu mwingine baadaye. Yule mwingine wa kumpokea Yesu anataka kuja kwa Yesu, ainue mkono mahali alipo.
Eti je,
Kama sawa sawa. Tunakaribisha wale ambao wanataka kujiunga na Bwana Yesu kwanza. Tunasema hivi, aliye na kalenda ya maisha yako ndiye Yesu. Na sasa kama unataka kumpokea kwa mara ya kwanza, njoo, tunataka kuwaombea hawa. Na kama utakuwa umechelewa, utakuwa umepata magumu ndani ya maisha yako.
Ndio tunaona watu wanaendelea kuongezeka. Inabaki zamu yako huko nyuma uliko na wewe. Huko huko nyuma uliko huko. Wanaojiorodhesha katika safari ya kwenda mbinguni ni wakati huu. Tunaomba mwingine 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 aje. Na sasa bado na sita sita anajiuliza nini nini nini? Mungu ndiye alienda kalenda yetu. Walifanya haraka, saa zinakwenda. Tutaenda na vipindi vingine. Basi inua mkono wako mahali ulipo, kama unashindwa kufika hapa, inua mkono wako mahali ulipo tu, kusema ya kwamba na mimi najiunga na hao.